Kuna siku moja jini Subiani alikutana na Nabii Ibrahim, Nabii Suleiman, ana makucha marefu, alafu akamwambia, nataka uniambie ukweli, usiposema ukweli naamrisha majini wa kukamatwa kunyonge. Kwa hofu kubwa ikabidi aseme ukweli. Miongoni mwa vitu alivyohadithia vilikuwa vitu kama 10 na kidogo hivi. Alihadithia stori yake na maisha yake ya kina na namna anavyowaharibu binadamu. Anaitwa Subiani, ni katika majini wa korofi, ni katika maifiriti, ni katika majini wanaoishi chini ya bahari. Sasa katika ukoo huu alitokea jini moja, yeye akaamua kuvaa sura ya Nabii Suleimani, alafu akawa anaishi kama Suleimani, lakini sio Suleimani. Na siku hiyo Nabii Suleimani alikuwa ameenda toilet. Katika ile pete yake Nabii Suleimani ilikuwa muda akitaka kuingia chooni, ile pete hawezi kuingia nayo kwa sababu ina majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa akitaka kuingia chooni anaivua, anampa mke wake, alafu yeye anaingia chooni. Akimaliza haja zake kishajisafisha, akirudi anaomba pete yake, anafanyaje? Anavaa. Sasa alipompa yule binti ile pete, yule jini alichokifanya, kwa sababu anajua siri ya majina yaliyopo kwenye ile pete, wakati ameenda chooni, Nabii Suleimani akabadilisha sura, akawa kama Suleimani, afa akatokea yule mke wake, akamwambia nipe pete yangu. Yule mwanamke hakusita, si anamuona mumewe. Alipompa yule jini yule pete, alipopewa tu yule jini akaivaa, akasoma yale majina ya Mungu. Aliposoma pale pale vitu vyote vikamtii yeye badala ya kumtii Suleimani. Suleimani anatoka chooni anakuta tayari goma limebadilika, mtawala mwingine. Kuna Suleimani mpya, sio yule original. Yule Suleimani original anamkuta mke wa Suleimani, mke wake anamwambia, mke wangu nipe pete yangu. Anamwambia pete yako iko wapi? Wewe ndio Suleimani. Suleimani kaja akachukua pete yake akaenda kukaa kwenye kiti cha enzi huko. Suleimani kaondoka pale dhalili, maisha yakawa magumu. Alibaki na unabii tu, lakini alivuliwa unabii na utume alibaki nao, lakini alivuliwa ufalme na akavuliwa alivuliwa ufalme kwanza na akavuliwa utajiri, vyote viwili akaondolewa, akabaki yeye kuwa ni nani? Nabii. Unabii ulibaki, lakini ufalme na utawala, yani umali na ufalme viliondolewa. Nabii Suleimani akawa mpaa samaki, yani maisha yake akawa watu akivua samaki na yeye anakwenda anachukua, anapaa akiparaza hivi, akipata chochote, maisha yanakwenda. Ilikwenda hivyo siku 40. Akatokea mtu mmoja katika mawaziri wa familia yake, alikuwa anaitwa Asifu ibn Barkhia. Yeye akagundua kwamba huyu sio Suleimani yule, huyu katuchezea mchezo, kwa sababu alikuwa na ilmu ya kitabu. Kwa alipokuwa akisoma maneno ya Mwenyezi Mungu akawa anaona alama za yule Suleimani feki ziko wazi. Siku moja kwenye kikao akawaambia watu, huyu sio yule, huyu ni ifiriti minal jini. Na kwa sababu alikuwa na elimu ya kitabu akaamua kusoma majina ya Mwenyezi Mungu yanayomdhalilisha jini. Yule jini akapata hofu, akajua hapa nitadhalilika, akaamua kutoka. Akakimbia kwenye kiti cha enzi, akaenda baharini, akajitumbukiza kwenye maji. Kujitumbukiza kwenye maji kule chini, akavua ile pete akaitupa, kwa sababu si ilikuwa inamuunguza sasa, badala ya kumfeva akaitupa. Alipoitupa samaki wakaiona, wakaila. Samaki akaimeza ile pete. Maisha akaendelea. Suleimani yuko tu kule anaendelea kuvua watu wanavua samaki wanamletea, anapaa, anapata chochote, maisha yanakwenda. Siku moja, siku kadhaa baada ya lile tukio kutokea, siku kadhaa wavuvi walipotoka huko kuvua, wamefika mtu na samaki wake. Sasa mimi nipalia wa samaki, sawa, sina pesa ya kukulipa mimi, mimi nakupa samaki, sawa. Akampa samaki wangapi? Na yule bwana akapaa akafanya kazi. Suleimani dhalili, kabaki na unabii tu, lakini wa unabii pia wahai umesimama, kwa sababu kuna wakati nabii wahai huwa unasimama, anabaki kuwa nabii lakini wahai unasimama.
Na wahai ni nini?
Wahai ni ufunuo.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anasimamisha ufunuo kwa nabii huko wakati. Hata Mtume sasa aliwahi kusimamishiwa ufunuo siku 28, akalala kwenye kuti la mtende nje, na wake zake walimuendesha kweli kweli mpaka Mungu akatulemsha haya, mkiendelea kumkera nabii wangu nampa wake wengine wa peponi. Ndio watu wakaona hapa tutakuja kuachwa, litakuwa neno hili, wakarudi nyuma. Kuna historia ndefu. Kwa hiyo na wahai kwa Nabii Sulemani ukakatika siku 40. Sasa siku hiyo yuko anapaa wale samaki, kamaliza kampa mwenyewe wale watatu wake, anaona sasa apae, apasue, achemshe, apate mmoja auze, wanaobaki apate chochote, apike, apate chakula cha hiyo siku.
Wakati anafanya tukio hilo, alipopasua kwenye samaki mmoja, akaikuta ile pete ile ile, kwa sababu alijua, alipoishika tu, alipoivaa, aliposoma majina ya Mwenyezi Mungu, vitu vyote vikarudi kumtii upya. Kwa hiyo akatoka pale katika eneo la upaaji wa samaki, nabii, mfalme, tajiri. Sijui nimeeleweka? Manake nguvu ya Nabii Suleimani katika utawala ilikuwa ndani ya nini? Ina maana pete inaweza